Wasanii ni wengi Kenya kwa kweli na wanafanya vizuri, kina Bahati ha? Wote wanafanya vizuri, tunawasikia, ila sijasema top 5 hapo, sijasema. I know you're trying to trick me, na mimi sikujibu kwa trick, lakini.
Bibi na mabwana, karibu kwenye press conference yetu ya Bongo Old School Bongo First Year Anniversary. Tunawashukuru host wetu Dusit Princess. Vile vile anniversary yetu itakuwa special kwa sababu tumeweza kupata fursa kumwalika one of the icon of East African music, ukipenda King Kiba atakuwepo na sisi, vile vile vijana wa nyumbani ambao watafanya special performance, P Unit. Kwa sasa wacha nimkaribishe mwenzangu anayefahamika kama Samir.
Yeah, God is good all the time. Mbona mmekaa mjakunywa chai? Mmekunywa chai, umeshiba, tunawapikia ugali. You know, Dusit is the place to be. All the celebrities right now in the world, this is the place to be. If you are at Dusit, wewe na wachezaji wa Manchester United, celebrities, pigieni makofi kidogo. So, oh, sorry, sorry, sorry. Liverpool. My good name is Samir Brai. Why are you leaving the set? Yeah, my good name is Samir Brai, and I truly appreciate and I want to thank each and everyone for coming through. Najua right now Kenya tunapitia mengi sana. So for what is going on right now, I like all of us to observe a minute of silence. Kama uko na kofia, tutoe tu kidogo. Thank you. So as you all know, we're here for the first anniversary Old School Bongo, which is going to be happening this coming Sunday, 19th October at Cavalli. We truly appreciate the support that the media has been giving us, na kila moja, influencers, and watu wetu pia, we like appreciate our customers. So sitaki kuongea mengi sana, but pia we have to appreciate Dusit Princess for hosting us, si ndio? Kido zima simu yako. Yeah, we have to appreciate Dusit Princess for hosting us. So I would like to introduce my panel. From the far right, anaitwa Maria Lolo. She's one of the top influencers in Kenya, female influencers. She's also an actress, a content creator. Wapi makofi yake tafadhali, ladies and gentlemen. Next to him, anaitwa Max. Max, we work, represents Cavalli and Nai Vibe. We work together alongside Mark Teja, who is not here, and the boss Evans. Evans ako somewhere hapa hivi. Ndio ule. Hi, wave. Asante sana. I'll skip the big man himself. I go to my gentleman here on my right. Anaitwa Benjamin Otwal. Benjamin has been in the industry for quite some time. He specializes in managing and currently is the Alikiba's manager. Wapi makofi ya Benjamin tafadhali? And then next is the gentleman who was hosting us, the MD of Dusit Princess. Wapi makofi yake tafadhali? Yeah, asanteni sana. So we are here to engage. This is not even more than a presser. We are here to engage with you. And I think from here, Kido will get us maswali. Ama kwanza ni Otwal. Will you introduce your artist before we proceed?
Ladies and gentlemen, sons and daughters of all ladies, I salute you all. Is it morning or it's afternoon? Afternoon. Benjamin Otwal is my noun, as you've heard, Alikiba's manager. So first and foremost, I'd like to take this grand jubilant opportune time to say thank you for having us.
And also to pass our condolences to the family and the country and the continent and the world at large for losing the enigma, the former Prime Minister, Right Honorable Raila Amolo Odinga. It's with heavy heart, but as human beings, there's only much we do. We plan, but God has better plans. So with me here, I don't think he needs an introduction per se, but just for the sake of formalities, he's an icon, he's a shaper of culture, he's a believer of change and a very progressive artist. I'm a fan first, and ladies and gentlemen, sons and daughters of all ladies, I give you all Alikiba.
Thank you so much. So, Kido, I think we are ready for taking the questions. And I appreciate Uncle Bensoul, one of the top media personality, is around. Wapi makofi ya Uncle Bensoul? Asante sana. So I think you're ready. We're going to take your questions. Yeah.
Work for SPM Buzz, Kenya leading digital media platform. Alikiba, good to see you back in Nairobi, karibu nyumbani. Maybe unahisi vipi na hali iko vipi?
Kwanza kabisa nimeingia toka jana. Atmosphere kiukweli kama tulivyoiona, watu wako na huzuni, wana majonzi, kwa sababu that's obvious kwamba ukipotelewa na kitu au mtu muhimu sana katika nchi yetu, katika taifa letu, katika bara letu la Afrika kama Raila Amolo Odinga, imekuwa ni maumivu makubwa sana, lakini we need to accept, tukubali kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alitumwa akafanya kazi yake, ametulea, ametufundisha, ametutetea. Alikuwa ni mtu wa haki kweli, na ukiona majority ya watu inamkubali mtu wa namna hiyo, it was a gift from God. So I hope the hope will come very soon, na atulete mtu mwingine ambaye anaweza akaendeleza ile legacy yake na nini. I'm sure ameinspire watu wengi katika kwenye politics. Kwa hivyo ni kitu cha kujifunza, misimamo, uharakati katika kazi ambayo ameifanya na amemaliza wakati wake. Hilo ningependa tena kutoa pole kwa ndugu na jamaa, familia, especially mama yetu. Mungu amtie nguvu. Lakini aelewe kwamba watoto wako ambao ndio sisi na Wakenya wote wanamsupport na watakuwa naye pamoja katika kipindi kigumu cha hichi alichokuwa nacho. God bless Kenya. Yeah, mengi ya kusema ni kwamba nimejikuta nikiwa katika hali hiyo na nyinyi, lakini all in all we have an event ambayo tutaifanya Jumapili Cavalli. Imekuwa ni jana nilisema kwamba imekuwa ni kama, I cannot say the right time, lakini imenikuta na nimeletwa na Mwenyezi Mungu on that time, kwa sababu Raila amekuwa ni mzazi kwangu, ameniinspire vitu vingi, amenifundisha vitu vingi. Kwa hivyo nisingekuwepo leo hapa, labda kungekuwa hakuna saini yoyote ya mimi kuwa na mahusiano na Raila Odinga. Ni kwa sababu ni baba yetu kama tunavyomuita. Kwa hiyo imenilazimu mimi leo kuwepo, japokuwa niko na event, lakini nimekuja the right time ambayo ameondoka. Kwa hiyo it was planned by God. Umeelewa kwamba ni lazima Ali utakuwepo na kumuomboleza mzee. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na Mwenyezi Mungu ampokee. So hiyo Jumapili tutaweza kudedicate hiyo siku kwa ajili ya baba, na tutakuwa na moment of silence ambayo itatufanya sisi mioyo yetu kidogo ipumzike, itulie na tufute machozi kwa kupitia burudani ambayo nitakayowapa hiyo siku ya Jumapili. Yes.
Hi everyone. So my name is Stephanie, and Alikiba, I wanted to ask, saizi kuna the rise of new music Genres, mostly amapiano. Do you plan on trying or new different genres, ama you want to stick specifically to bongo music? Thank you.
Yeah, hiyo genre ya mapiano nimeshafanya. Nimefanya lakini unajua mimi ni na produce, naleta product kwenu, lakini if I want to sell it, I need niangalie lazima demand, watu wanataka nini. Umeelewa? Though nimekuwa nikiwaletea different type of music na mnapenda, lakini nikiona mnapenda zaidi naweza kufanya kitu ambacho mnapenda. Of course katika my next project ya album niko na amapianos pia, ziko za kutosha tu, na music yetu kama mlivyonizoea ipo ya kutosha. I'm a storyteller, nimerelease mziki wangu unaitwa Sela mpya, na huo ni ile story ya mwana Dusherele, ni genre hizo yani za mziki, umeelewa? So nadhani mtaupenda kwa sababu una message nzuri, lakini vile vile nimeimba kwa kutumia skills zangu zote za mziki. Mimi mwenyewe it's my favorite right now. Yeah, so amapiano iko.
My good name is Bessie Blessing from Better Africa.
Messi.
Bessie, Bessy.
Messi, yeah.
And Kenya has been going through emotional times lately, and how has that affected you as an artist? And again, we have seen so many artists have just doing the song to dedicate it to our late Honorable Raila Odinga. So what about Alikiba?
Yeah, you see kuna njia nyingi za kuomboleza pamoja. Umenielewa? Mimi kuwakilishwa na msanii kutoka Tanzania, that's enough. Nimesikia msanii mwenzangu kutoka Tanzania, I'm very proud. Amefanya nyimbo ya kumwenzi baba yetu, lakini mimi sijapata hiyo chance, nilikuwa safari. Na it was very very short time kwa mimi kujiandaa na kutengeneza mziki, kwa sababu nilikuwa na maandalizi ya kazi zingine, nilikuwa na shows tuko katika time ya election kule kwetu sasa hivi. So nimetoka tu kumsupport Mama Samia, na pia I'm very sure atakuwa ametoa salamu zake za rambirambi, kwa sababu of course sisi we are neighbors. Nimetoka kumsupport, nilikuwa na show Mwanza, nimerudi na kuja kusikia, naamka tu na kuja kusikia mzee ametutoka. So sikuweza kuwa na hiyo nguvu ya kusema ni set time ya kwenda kurekodi, lakini ni kwa sababu nimekuja, that's enough. That's enough, tuko pamoja na it's not necessary sana kutengeneza mziki kwa sababu feeling yangu sidhani kama nitaitumia vizuri kudedicate nilichokuwa najisikia, lakini kwa sababu nimekuja hapa, to me that's enough. Yeah.
Thank you. Alex?
Safi.
Naitwa
Akiongea anasikika lakini.
Swali yangu kwako ni Old School Bongo sasa imemaliza mwaka moja, kesho itakuwa first year anniversary.
Say again, sorry.
Old School Bongo yenye umekuja sasa imemaliza mwaka moja.
Old school, yeah.
Unahisi vipi kuona muziki wa Tanzania ukisherekewa hapa Kenya na watu kama Cavalli ambao wameifanya mwaka mzima?
Oh.
Unahisi vipi kuona kama muziki wenu wa kitambo unasherekewa hapa Kenya?
I think there's something behind this, yeah? Si tu kusherehekea muziki wa bongo. Nadhani kitu kubwa lilokuwepo hapo ni kutumia Kiswahili, matumizi ya Kiswahili. Na I'm proud kwamba you guys mnafanya hichi kitu. Sisi hatufanyi kule Tanzania, hatufanyi. Lakini you have seen it kwamba it's important na it's beautiful kufanya nyinyi wa Kenya na sio wa Tanzania. Nimekuwa najisikia vizuri, nimesikia furaha kuona kwamba nakwenda kufanya first anniversary ya Bongo Flava, which is inafanyika Kenya, Westland, Cavalli. So hichi ni kitu kikubwa na I'm very humbled kwamba nimeenda kuja kuifanya, nafurahi. Lakini pia mnatufunza kitu. Mnatufunza kitu. Ila huu ni ule msemo kwamba nabii hawezi kukubalika kwao. Umesha kusikia hii nani? Pengine msije mkaona kwamba Otile Brown, Otile Brown ni vipi bwana? Otile Brown ni msanii wa hivi tu. Hapana. Lakini ana heshima yake Kenya. Pengine unaweza kusema Bien, Bien tushamzoea nani, lakini Bien tunamheshimu sana. Na wengine mnaweza mkasema Nyashinski. Nyashinski tushamzoea la, kwa sababu sisi mnamuona. Umeona, lakini tunamheshimu sana. Akija anapewa hospitality nzuri sana. Wote hao, I'm very sure wasanii wote wa Kenya. Kama mnavyotuhost vizuri na mpaka tunajisikia tuko nyumbani, ndio hivyo hivyo. Umeelewa? Hata mimi kule watu watasema Ali tumemzoea na nini, lakini nikija huku napata hospitality nzuri sana, nafurahi. Kwa hivyo haya mambo yote ni kwa sababu ya kutumia Kiswahili. Bien watu watampenda kwa sababu na nyimbo zitakazopendwa vizuri Tanzania za Bien, na nyimbo zitakazopendwa vizuri za Otile, nyimbo zitakazopendwa vizuri za Nyash na wasanii wengine ni kwa sababu ya kutumia Kiswahili. Mimi am not here as ambassador of Swahili, lakini we all ambassador of Swahili kwa sababu that's our first language. I believe that East African we have to use Swahili. Na the reason behind Legend Chameleone leo kuwepo pale mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya kutumia Kiswahili. I'm very sure watu wachache sana, community chache sana ambazo zina speak Luganda, lugha ya Kiganda, lakini wakiimba kwa Kiswahili tunapenda. So hii inaonyesha tunatakiwa tuimbe Kiswahili ili muziki wetu uweze kuwafikia watu wote duniani ambao hawaongei Kiswahili. Mimi ningependa tufanye hivyo. Kuna some of the songs of course una dedicate kwa watu wengine ambao they don't speak Swahili, they don't hear Swahili. Lakini we must use Swahili ili tuweze kutoboa. Mfano mzuri nitaweza kusema kwamba we don't understand kila kitu wanachoimba wa Nigeria. They put their stuff, their language, their mother nini language za huko, na lakini tunajifunza na mpaka wengine they can sing it. Why they can sing it? Because they deliver music. Mziki hauna language barriers, lakini huwa inasaidia wakati mwingine. Kwa la msingi, let's use our Swahili. Let's not focus on kupeleka Kiswahili mbali. Let's just using Swahili ili waimbe Kiswahili. I think that's our icon. We are Swahili guys. Tupende tusipende, sisi ni Waswahili. Hata nationality zetu zinasema kwamba Kiswahili ndio kitu cha kwanza, ndio lugha yetu ya kwanza. So I think the point hapo ni Swahili. That's why Bongo Flava imekuwa ikiheshimika sana Kenya, East Africa yote. Mi nashukuru sana kwa niaba ya sisi wa Tanzania, tunashukuru kwa kufanya your first anniversary Bongo Flava of Bongo Flava in Kenya, Nairobi. Thank you so much guys.
Asante. We are remaining with two questions as we wind up the press conference. You can proceed.
Hello, my name is Designer GK. The first question I'll ask you is your top 5 songs that you listen a lot from Kenya and your top 5 artists in Kenya.
Oh, that's not a question.
That's a question. Your top 5 artists that you love the most in Kenya and your top 5 songs you love in Kenya, from Kenya, artists.
Niseme.
Yes.
Okay. Ewe bwana. What do you want from me? To be honest, I'm a very good supporter wa music ya Kenya. Lakini kuna ile hali inanipitia nikiwa Kenya mpaka accent yangu ina change. Kwa sababu gani? Nataka unielewe haraka. Sitaki uniulize umesema nini? You understand? So sometimes hata ile the way na flowing yangu ya Kiswahili nikizungumza inaweza ikawa kama wewe tu. Kwa sababu pia nimekuwa Kenya, nimekuwa yani hapa ni nyumbani tunazungumza muda wote. Hata muda mwingine nikiongea na Benji hapa Naweza nikazungumza naye kwa tongue ya Kenya. Umeelewa? Lakini nitapata tabu sana kutaja top 5 to be honest. Ila ningependa kutoa credit kwa msanii ambaye ametoa nyimbo ya baba yetu ametutoka. Kuna nyimbo jana nimeisikia ya maombolezo, ameimba vizuri sana. Yaani ni kwa sababu tu ameitoa kwa ajili ya baba, lakini trust me, angeifanya ile nyimbo wakati ametoa tu, ameimbia nani theme nyingine, ameimbia mapenzi, let's say ameimbia something else, lakini sio baba. Wow, ingekuwa the major song kubwa sana, yani ingekuwa song kubwa sana, massive song hapa, ingekuwa inasumbua sana Kenya. Kuna kijana nadhani ana Kiswahili kizuri sana, atakuwa tu mtu wa Coast. Nimeona ametoa EP ya baba yetu Raila. Kuna nyimbo moja imetoka kali sana ambayo ina taste nzuri ya mziki na it's very very new tone ambayo nimesikia, na kuambia ni ukweli, na ningependa mfanye mziki ule kwa sababu ndio inaweza ikawa ndio identity yake ya wasanii wa Kenya. Ni mziki mzuri sana, natamani niutaje lakini sikumbuki jina lake, ila huyo msanii amefanya EP, nimesikiza jana. Nice. Hiyo ni credit natoa. Ila among of the top artists siwezi sema watano, wako wengi. Umeona eh? Nimemzungumzia Bien, nimemzungumzia Otile, kuna mwanadada mwingine anaitwa nani yule? Nadia, nani? Nadia nasikia kuna wasanii ma legend wako akina Nyota Ndogo, au ni wa zamani lakini they have respect Tanzania kubwa tu. Lakini vile vile kuna Nyash, umeona eh? Wasanii ni wengi Kenya kwa kweli na wanafanya vizuri, kina Bahati ha? Wote wanafanya vizuri, tunawasikia, ila sijasema top 5 hapo, sijasema. I know you're trying to trick me, na mimi sikujibu kwa trick, lakini I mimi ni politician, sorry. Lakini to be honest, yes, wasanii wazuri wapo na mi pia ni fan of music ya hapa kwa sababu most of my time naitumia nikiwa Kenya nasikiliza mziki. Kwa hiyo kuhusu top songs, kwa kweli ule mziki niliosikia jana ni one of my favorite, nimeupenda. Ila vile vile kuna ule mziki wa zamani wa Tom Nyadundo ule, that's still my favorite. Lakini vile vile kuna ule mziki wa Aya wa nani ule? Nani? Yani. Aha. So nasikiza music mingi sana. Na nikikutajia mziki ni kuna kitu kimenifresha katika mziki na naona ndo mziki. So mimi ni mwanamziki, so I know which one ni mziki na mwingine it's just, unaelewa? Mimi nilichagua kufocus katika mziki. Nilichagua kuwa mwanamziki, sijachagua kuwa entertainer. That's why huoni narukaruka kwenye stage sana, lakini because I feel it. I love singing. Napenda kuimba na hisia, ukiwa unajua kabisa Ali hapa ana feel anachokifanya. I hope utakuwa umeridhika nilivyokujibu. Ulipata top 5 zako? But mimi sijataja.
Sawa, kumalizia tu.
Na mi naitwa Kevin Sewe na mimi ni mwandishi, na tuna understand kwamba uko na very busy schedule, na since this concert imekuwa dedicated for Baba, sijui pengine kwa your busy schedule pengine unaweza enda kusign somewhere like a condolence book, pengine kwa ubalozi wa Tanzania hapa nchini ama nyumbani kwa Raila ama popote pale kuna ile condolence book, ndio tulikuwa tunauliza kama utapata nafasi.
Yes. Yes. Ziko. Hiyo ni lazima na naomba nipate hiyo nafasi. Na hata on my free time hichi kipindi kitapita, lakini I would love to meet mama. Nimpe pole, nimwambie hata mimi nilikuwa mtoto among of watoto wa baba, na mimi pia naomba tu aniconsider kwamba mimi ni, kwa sababu amenifunza vitu vingi.
Hata kidogo, lakini vimekuwa vingi kichwani kwangu. So ya hiyo pia ni nataka tu wajue kwamba mama nampa pole sana na family, brother and sisters. I met mtoto wake aliyefariki, Fidel, naitwa Fidel. Tulikuwa naye pia before zamani tu, ilikuwa na Shaki. Tulikuwa sehemu tunapiga story, alinifurahia sana na nikaweza kupata moments na yeye. Lakini pia niliumia, nilisikia alifariki. Yeah, so you can see hiyo chain yote why pia mimi niko connected na hawa watu ni kwa sababu it's just ni Mungu tu amepanga. Yeah, lakini ningependa niweze kuandika rambirambi zangu, salamu za rambirambi zangu na kuwatia nguvu familia. That's it.
Of course, tukimalizia, acha turudi kwa show tena ya kesho, eh. When you said you're coming, of course, guys were excited and all that. I'm sure una interact na mtandao kidogo. And some of them wanasema kesho kuna dress code, na pia wengine wanataka kujua ile sweta ya nyanya ulitoa wapi?
Yeah. Of course ile sweta ya nyanya haitakuwepo kesho. But dress code kama itakuwepo itakuwa ni vizuri. Kila mtu anaweza kumwenzi baba kwa staili yake. You can come na t-shirt maybe umeprint, there's a message or a picture or anything just to honor him, kitu ambacho amefanya na tunamwenzi. I think we have to be happy, to be honest. Ametufanyia vitu vingi na I'm very sure inauma mtu akiondoka, lakini amedeliver kile ambacho ameplan kufanya. So safari yake imeishia pale. Ila at least ametufunza vitu, ametufeed vitu, ametulinda, ametulea, amefanya vitu, ametutetea. So hizo zote let's make it into iwe ikuwe tu happy moments, yani siku ya Jumapili. Lakini tutatoa message yetu kama kawaida, tutakuwa naye pamoja na Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa kweli. That's all. Ila sweta ya nyanya haitakuwepo hiyo kesho. Speaking of that, mimi mwenyewe nimekuwa surprised. Kwa nini yule designer alileta ile sweta? Alinivalisha shati nyeupe ndani, trouser ya yellow, alafu kuna hiyo sweta ya nyanya alikuwa amehold, kwa sababu you see Tanzania kuna joto, sio kama hapa. Alikuwa amehold. I thought ameshamaliza kunidress sasa pale. Tumemaliza yani. Nilishafanywa makeup na nini, sasa naambiwa niingie kwenye set. Nimekaa sasa najiandaa, ndo inaletwa sasa pale, niko kwenye set. Nikataka kumwambia hii ni kitu gani unaniletea wewe vipi? Akaniambia hii ndo kodi yake, nilikuwa nataka sitaki uvae kwa sababu utasweat. Sema kwa I think he played very good part katika kazi yake ya kudesign na nini, ya kunistyle. Kwa hivyo yeah, imetokea tu. Hata sikujua kama ni ya nyanya. Yeah. Any question?
So I think we have winded up the questions, right? So before we do the next stage, I'd like just to ask the MD of Lucid Business, how do you feel hosting ALIKIBA, one of the top award-winning artists actually in the whole world? He has done even collabos with R. Kelly. How do you feel to do that?
No, but there's difficult word to put on how we feel. We feel honor, we feel privileged. It's a very unique opportunity for us to host such a great artist, and we are very grateful. And we really appreciate the opportunity for us to host you. It's a very unique moment, and all of us are very proud to have you with us. Asante.
Thank you. So speaking of tomorrow's event, Max, tell us, how prepared are you guys for tomorrow?
Wacha niongee Kikale. Aya, sawa.
Kwa nini mnamwambia aongee Kizungu? Why? Do you know how to speak Swahili?
Everything.
Oh. Okay, so you guys, it means kwamba wakati nazungumza hapa hakuna kitu imepita. Are you serious? Really? You guys, please anzeni kuongea Kiswahili nyinyi. You.
Eh? Eh? Ninakwambia wacha nitumie mother tongue. Aya, Samiri ameuliza how prepared are we story ya kesho. Naweza sema we are much prepared. Tumejipanga fit. Naweza changanya Kiingereza na tumejipanga poa. Show inaanza exactly 2 p.m. So what we said is we'll be avoiding selling tickets at the gate. So only at the website. Kitu ingine mtaka kujua?
Yeah, Lolo, from the moment we announced Alikiba is coming to Cavalli,
Mm.
it has been mambo pale kwa Twitter, Alikiba anajua, kwa TikTok. Tell us the online presence, because you're one of the content creators. How is it, the reception for Alikiba coming to Kenya to perform at Cavalli?
I'd say kelele tumeipiga pale online. TikTokers are very excited for tomorrow. Na I've loved how I've seen people recreate videos using his sounds, his music, and I'd say people are pretty much excited. And I can't also wait to see him perform live.
Yeah, thanks so much. Benja, I don't know if you have anything to say as we wind up the press conference.
I think for us it's just to say thank you for having us. We appreciate it. You'd have been anywhere in the world, but you're here with us. So, asanteni.
Ali, you have anything to say to your fans? And
Wakuje. Mbona sasa nimezungumza hiyo Kiswahili ya Kenya? And just to make you understand. Please come. Na ni itakuwa tu ni ile, it's all about vibing kesho. Na it's not that serious thing that you think that we are going to be like, I don't know, lakini kiukweli it's good to be together kwa sababu ya hii hali tuliokuwa nayo. Tukiwa pamoja tutaongea lugha moja, tutakuwa na hali ya kuwa na furaha kwa pamoja. Yani we'll be having a very good time pamoja. So I think ni right time ya kuja kujifuta machozi na machungu siku ya kesho at Cavalli, tukiwa pamoja, na mimi nitawapeni burudani, lakini vile vile tutakuwa na hiyo moment of silence kwa ajili ya baba yetu ameondoka. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Na nilisikia kwa watu siku moja, mtu akishafikia miaka 80 kwenda juu, you must be very happy, kwa sababu uzee ni gift. It's a gift. Kuna watu wanakufa na miaka 3, miaka 4, 5, 10, kwa maumivu inakuwa mara mbili. Ameondoka lakini bado mdogo. Ila baba yetu ameondoka, ametuacha tukiwa katika, tumeshaelewa. Amekufunzeni vitu vingi, ametufunza vitu vingi. Alafu ameachieve vitu vingi, kwa sababu Afrika yote inamrefer kwamba ni mtu mkubwa sana kati ya watu wakubwa waliokuwa wamepigania haki na maendeleo katika nchi, bara letu la Afrika. So you guys mnatakiwa kuwa very proud kwa hilo peke yake, and mwena, yani hiyo pride iweko tu, kwa sababu is among of the top, top politicians, watu ambao wameweza kutetea na kupigania haki na kuwasogeza watu mbele katika bara letu in African continent.
So what I'm saying right now is just come, we celebrate it. Hiyo siku ya baba tuna dedicate kesho kwa pamoja, so please everyone is welcome. Kwa furaha kabisa, msije na majonzi tena hiyo siku ya Jumapili, kwa sababu tutakuwa tumeshampumzisha baba yetu, ametulia. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye, kumuhifadhi. That's it. Thank you so much.
Yeah, thank you so much.
SPM Buzz.